Sio unaelewa?
Zamu yako itafika.
Tulia, kila mtu ana njia yake ya kuendesha game yake. Kwa usichanganye biashara na ujuaji. Yaani biashara na kujua sana viingiliani hata kidogo. Ndio maana kuna marapa utakuta kuna show kubwa zinafanyika, lakini yani usikasirike kumuona Darasa anapewa hiyo show. Alafu wewe kuna rapa wewe ni noma kuliko Darasa, umekaa zako magetoni. Angalia unapokosea wapi, pafanyie marekebisho. That's business. Mwisho wa siku muziki tunaofanya lazima tupate hela mzee wangu.
Sawa, mara nyingi kumekuwa kuna lawama nyingi zinaenda kwa hususan kwa wadau ambao wanasimamia haya majukwaa kuhakikisha kwamba wanatoa shows, wanafanyaje.
Si ndio?
Yaani mara nyingi imeonekana kama muziki wa hip hop unakuwa unapewa kisogo licha tu ya jitihada binafsi ambazo mnakuwa mnazifanya. Nahisi kwamba ili muziki wa hip hop pengine uweze kutambulika kwenye majukwaa kama hayo na watu kuipa ile heshima kama ambavyo inapewa Bongo Flava, kitu gani ambacho mnahitaji nyie kifanyike zaidi?
Tuanze kuiheshimisha kwanza hiyo hip hop yenyewe. Tuanze kuiheshimisha kwanza hiyo hip hop yenyewe. Iingie ndani ya biashara. Kwa sababu isije na lile neno la hip hop uhuni tu. Sijui unanielewa. Na sisi wenyewe wafanya hip hop basi tuhakikisha tu present huo uhuni kwenye, kwa sababu unajua watu wa marketing blaza wanachoangalia ni biashara. Mtu si anaangalia mimi nakuita sawa na nikikuita wewe napata watu. Nafanya biashara. Mimi sikuiti wewe kwa sababu uje uonyeshe watu noma. Si unanielewa? Na hii sio saifa bro.
Chana sana nini?
Hii sio saifa hii.
For sure.
Sio saifa hii. Hii ni show mzee wangu. Sawa? Kwa lazima tuangalie. Kwa sisi wenyewe lazima tuzipe thamani kuanzia muziki tunaofanya. Sisi wenyewe pia kuanzia mionekano, tabia na kuiheshimisha sasa hip hop ndani ya biashara. Kwamba tuweze kukaa meza moja kwamba oya, bila milioni 15 hapa msifanyi bwana. Na kweli mdau aseme kwamba hangaike kwamba bwana kweli huyu ana deserve. Kwa sababu gani? Mziki unaenda sana mtaani. Lakini tukianza hizi mimi noma, mimi nachana na wapasua na wakanyaga na wafunua.
Si ndio?
Tutachana sana mwana.
Moni Centrozone anasema hip hop is dead.
Yaani tutakuja sana kwenye kumi za maangamizi.
Noma.
Moni Centrozone kwenye ngoma yake anasema rappers wengi wanaishia dakika 10 za maangamizi, lakini baada ya hapo hamna maajabu wanaopata. Platform wanayo hiyo hapo. Rappers wanakuja wanachana sana, wanaonekana noma, lakini wakianza kufocus na vitu vyao ni kama vitu vinakuwa haviendi. Shida inakuwa sehemu gani? Ni kwamba rappers wetu wengi biashara yao kwa mashabiki au kwa wadau ni ndogo, au shida inakuwa iko sehemu gani? Kwa sababu sasa hivi naona hadi mtu kama Moni Centrozone anatoa ngoma anasema kabisa hip hop is dead. Maana yake yani wenye hip hop yenu wenyewe imeshaanza kuwashinda.
Mimi nilivyoona Moni katoa ile sikumlaumu. Unajua hip hop ni, yani sio hip hop tu. Sanaa ni uwanja mpana, kila mtu anaweza kaweka wazo lake. Kwa hiyo lile ni wazo lake, ni wazo la Moni. Sijui unanielewa. Lile ni wazo la Moni. Lakini kusema hip hop imekufa, hip hop haiwezi kufa ikipindi bado wana hip hop hapo na wanazidi kutoa mangoma na watu wanafanikiwa kwa kupitia hip hop hiyo hiyo, sijui unanielewa. Lakini mi baada ya kusikiliza ngoma yake ndo nikamuelewa. Unajua usiwe mtu wa kucancel tu vitu bila kusikiliza. Baada ya kusikiliza ana points zake za kweli, wana hip hop wamelala. Yaani ana points zake za kuhusu hip hop na biashara. Kwa ukizisikiliza unaona kweli bwana. Sasa una mtu unakuta unapewa sawa, umepewa show haya, tumepewa kampuni fulani ya tumekupa show. Unapanda umelewa. Si unanielewa? Ufanye show vizuri, unaharibu, unatukana na watu nini? Unategemea utapata deals. Haiwezekani. Kwa ana points zake. Lakini nadhani tu hiyo title tu ya hip hop is dead ndo ambapo hapo ukiwa na akili ya 30% utaona kwamba huyu anasemaje hip hop is dead wakati machizi tupo tunachana.
Kwani ife?
Lakini ukisikiliza kwenye upeo wa biashara kweli, yani hip hop mwanangu, kwenye uko kwenye biasharani kiukweli kabisa hatuko sawa. Si tunaangalia hata numbers nini, yani hatuko sawa hivyo bro.
Hatari.
Kwa hiyo kuna ukweli wake pia ndani aliuweka.
Si ndio? Ni kitu gani ambacho kwenye game, kwenye hii game ya Bongo au kiujumla kwenye game ya Stamina, ni kitu kipi ambacho mtu akikifanya kwako anakuwa ame disrespect career yako kwa ujumla?
Aha, yani kitu ambacho mtu akifanya atakuwa yani
Amekuvunjia heshima kwenye game yako kwa ujumla.
amenivunjia heshima. Yeah, yani ni kama kuponda mimi ninachokifanya. Yani chochote ambacho unakifanya kuanzia nyimbo, mistari, yani ukiponda ni unakuwa umeni disrespect. Kwa sababu mimi nimetumia nguvu nyingi sana mpaka kufanikisha hilo swala limefanikiwa. Lakini wewe shabiki, kwa sababu una bando lako la buku, basi uanze kusema wewe una lolote. Yani sijui unanielewa? Lakati unasemaje mimi sina lolote na kati nina vyovyote.
Hivi.
Ni ngumu, yani mimi hiyo sipendagi.
Si ndio?
Ndo tunakuja pale pale ndo kwenye ku underrate. Sijui unanielewa, kwa sababu hatuendi na fact.
Yeah.
Sasa mimi nitatoka nitaanza kujisifia mimi, kwa mfano limsanii bora la hip hop tu hilo liko trending sijui namba ngapi, mimi sifuatilii namba 3 sijui namba mbili.
Eti sifuatilie hapo namba 3.
Nianze kutoka huko. Kwa sababu nishazoea ma trending au nishazoea.
Eh.
So kwa kujisifia, no, tumetengeneza hizo namba.
For sure.
Yaani unatakiwa kujisifia kwa sababu ndani ya miaka yangu 14 yote nimepambania hizo namba. Hazijaja tu. Sijachukua mashabiki mimi nikawafungia jela nikamwambia wa nyinyi nishabikieni mimi tu. Hakuna.
Wenyewe.
Ni wenyewe tu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo nimezipambania hizo. Kwa hiyo natakiwa na mimi nikikaa kwa mdango niseme yes. Mimi nakaa kwa mdango nasema yes.
Yeah.
Tume create huyu, tume create huyu, huyu naye yuko safi. Mimi nikionaga madogo ambao ni mwapushi wameenda, mimi nakuwa proud sana.
Si ndio?
Safi sana.
Nasema ndo ugawanaji wa riziki mzee wangu. Naweza ukakuta mimi sitoi misaada, unaweza kukuta mimi sitoi fungu la 10, lakini kama kuna sehemu ipo na wapushi watu, ni swawabu tosha.
Na noma. Bwana Richie, unajua wasanii wa hip hop wengi sana kumekuwa kuna taswira mtaani wanazungumza ni watu fulani hivi Magetoni studio. Unajua zile studio zetu nini Magetoni tumemaliza kazi, oya ngoma hilo hapo DJ Day aliguse. Ukigusa hivi production mbona kama haiko sawa na nini? Hizo shutuma zimekuwa nyingi sana. Roma aliweza kutweet pia mwanao kabisa akazungumzia kwamba ongezeko la home studios sasa hivi limechangia kuwa na kazi mbovu sana sokoni.
Home studios, yeah.
Hii mimi naielekeza kwenye upande wa hip hop. Ina ukweli kiasi gani kuhusiana na yeye?
Yule naye aache mbwembwe, arudi tunaye afungue home studio tuendelee kubang. Aje kutuchosha, arudi afungue naye home studio tuendelee kubang. Yeye mwenyewe Marekani ana home studio na iko Marekani, sehemu ambazo ziko hapa Tanzania. Asitusumbue bwana. Unajua maisha yamebadilika. Sasa hivi sio kama zamani tena, yani mpaka mkapange mafoleni studio. Ndio maana watu sasa hivi wanaweza wakachukua apartment, wanaenda wanaweka vifaa na rekodi. Yani sasa hivi studio kumekuwa sio lazima. Yani watu wanaweza wakatafuta sehemu yao yenye utulivu wao wanaotaka na wakapata kitu bora. Kwa sababu hizo hizo home studio pia unajua zishatoa hit nyingi kibao tu. Kwa hiyo yani kuwa na home studio sio mbaya. Yani kwa sababu mbona mimi nina home studio pale nyumbani kwangu na bado nina studio yangu Paradise.
Yeah.
Si ndio?
Kwa hiyo yani ni vinawezekana. Siku hizi dunia imebadilika. Dunia sasa hivi sio tena unatembea eti kwa mguu kutoka Upanga mpaka wapi kuifuata studio. Siku hizi huko hakupo tena. Siku hizi watu wanarekodi hata kwenye gari watu wanarekodi. Yaani ukiwa na Laden hata kwenye gari anaweza kafunga vyombo au karekodi ndani ya gari na bado akamix na likaenda.
Unatoa dude vizuri tu, si ndio?
Mimi kwa mfano nikikwambia Kabwela, umeona Kabwela? Hiyo Kabwela. Yaani kama ma DJ wanaweza wakaelewa. Hiyo Kabwela ina mistake nyingi hiyo wewe. Yaani lakini sasa ndo hit song sasa. Yaani ndo limehiti, yani utaniambia nini?
Tafanyaje sasa?
Ila mwanangu lina mistake hivi kibao hadi kwenye kipindi cha hadi cha matamshi. H U R, yani sababu kipindi hicho sio tunaanza anza ambapo sasa hivi tumevifanyia
Zinagoma kabisa mule.
Kazi.
marekebisho. Lakini ukizisikiliza hizo kuna ngoma kibao ukisikia una ngoma ambayo hata mixing yenyewe. Lakini mwanangu Dea ndo analichapa sasa. Ndo liko ni yeye hapo sasa.
Na ndo watu wanalitaka sasa.
Na watu ndo wanalitaka hilo. Kwa kuna vitu vingine mwanangu unaacha tu vitu viende. Muziki bwana ni kitu ambacho kina flow kwa hisia.
Si ndio?
Kama vitu vingine vinaenda viende tu.
Hivi Stamina akiwa amekaa sehemu let's say Magetoni amechill anafuatilia muziki wa hip hop kwa upande wa female rappers Tanzania, ni wapi ambao wanakufurahisha? Tajia wachache tu ambao wanakufurahisha sasa hivi.
Rappers, Rosa Ree ni ndo the best kwangu mimi.
Yeah.
Rosa Ree is the best, na baada ya kumjua the best ni baada ya kufanya naye kazi. Unajua changamoto marapa wako wengi nawasikia, lakini changamoto marapa wengi wa kike wa Tanzania wanaandikiwa sana na masela ambao sisi tunawajua.
Ukisikia uandishi unajua huu ni wa fulani.
Yaani kwa sasa nikimsikia mbona huyu si nani huyu?
Mfano nani ambaye
Wewe
Hapo mbali.
kuna
mwenyewe unawajua. Mimi nikimsikia namjua kabisa huyu fulani. Kwa sababu mimi sinawasikiliza. Yaani mimi nawasikiliza watu wote. Unajua mimi nawasikiliza. Mimi nawasikiliza watu wote. Yaani mimi kwa mfano new generation ya rap mimi naisikiliza yote.
Yeah.
Nikikaa namsikiza Manengo, nawasikiliza. Mimi sidharauligi mtu, namsikiliza Nacha, sijui Rapture, sijui Bando, sijui nani.
Yeah.
Wote nawasikiliza, Toxic, sijui nani, wote. Kwa kuna msichana ukimsikiza huyu kaandika la fulani. Kwa sababu flow ni zile zile kila kitu. Lakini mimi nimefanya kazi na Rosa Ree.
Yeah.
Ai bwana yule talented bwana. Anaandika mwenyewe mzee wangu. Vile vitu vyake vyote unavyovisikia ni anaviandika yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Sababu mimi na ngoma nimefanya tena juzi tu hapa, hata haijatoka bado.
Mm. Na kwenye album pia itakuwepo.
Yeah. Bado sijapanga kuweka kwenye album, nahisi kama inafaa kuwa official.
Oh yeah. Okay.
Sababu ni ngoma kubwa sana nimefanya naye.
Mm.
Umeona, kwa hiyo baada ya kufanya naye nikaona ana uwezo wa kuandika hivi, na nikamuuliza bwana, hivi unaandikaga mwenyewe? Akaniambia mimi huwezi amini, mimi naandikaga mwenyewe. Kwa hiyo ukiniambia sasa ukiniwekea list ya hao rappers wa Tanzania, Frida Amani namsikia, she's good, ana rap vizuri, yuko sawa, na tushakutana kwenye kazi moja hivi.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Ndo hao hao. Frida, Rosa, Chemical siku hizi hatumuhesabii sana kwa sababu shughuli zake sana ni ziko
Shughuli zake za nje na nini, yeah.
Yuko masomoni.
nje. Kwa hiyo mimi naona ni hao ndo top elites ambao, lakini ukiniuliza sana sana anayemsikiliza ambao akitoa ngoma naweza nikaweka sikio langu hivi nikaliweka.
Mm.
Sana sana mimi ni Rosa.
Si ndio?
Rosa na Frida napendaga confidence yake, anavyo ana rate title zake napendaga.
Mm.
Si ndio? Hivi Rostam ndo mmeiua kabisa au ndo kila mmoja imebidi tu afocus kwanza na mambo yake?
Haya bwana, inabidi mjishike na muambie marapa wao, mama rapa wenu kabisa. Kama kuna ngoma wasitoetoe. Ikitoka album ya Nipeni Maua Yangu hapa iko njiani, iko very soon.
Mm.
Ya Roma ikitoka inaingia album yangu ya Msanii Bora, then inaingia album ya Rostam.
Hapo ndo kivumbi.
Ambayo imekamilika kabisa, yani hiyo sio story wala nini, ni album iliyokamilika kabisa. Sisi tatu tumekamilisha mwaka jana mwezi wa 7. Ni kwa sababu tu Roma ndo ametuchelewesha kwenye ratiba. Sababu Roma huyo album yake itakuwa mpaka sasa hivi ishatoka kama miezi miwili nyuma huko. Sema tu kuna vitu anamalizia vya album havijakaa sawa. Kwa hiyo akishatoa nakuja natoa mimi, wanakuja Rostam. Rostam sisi tuliwaweka benchi kwa sababu Rostam sisi ngoma zetu hatupendagi ziwe za kawaida.
Si ndio?
Na ndio maana kwa sababu hamna, hatujawahi kufanya album ya Rostam. Kwa ndio maana ndio maana tulituliza kichwa kidogo kwa
Ndo for the first time.
Mm.
ajili ya kufanya album. Kwa hiyo unaweza kuona yani tumekuwa chini kwa ajili ya kutengeneza album ya Roma, ya kwangu, ya Rostam. Kwa hiyo tulikuwa busy kidogo mzee wangu.
Si ndio?
Ndio sana.
Nilisikia story moja ulisema kwamba Roma ile video ya Nasikia Harufu alidondoka tu Bongo mkaua mkachimba, na nikasikia story zingine mitandaoni wanaweka Stamina asema Roma huwa anakuja na kuondoka. Ni kweli?
Sasa kwani si nyumbani kwake hapa Tanzania jamani?
Kumbe sasa kwa nini anadondoka kimya kimya?
Changamoto yenu mnataka mwambiwe. Tutakuja tutaanza kuambia. Lakini kwa kipindi hicho cha nyuma tukupenda kuambia.
Mm.
Ndio maana mjaweza kuona sababu za msingi sana.
Kuna sababu za msingi sana.
Lakini fresh anadondoka. Na sio lazima hapa, kwa lazima adondokee hapa.
Mm.
Sasa akadondoka nchi za jirani tu hapo na mambo yakaendelea. Kwa sababu
Ah.
Kimya kimya.
hata sisi mbona Rostam tumepiga machupa kama matatu hivi, mawili tuko wote.
Mm.
Moja ndo la idea fulani hivi ya tofauti.
Si ndio?
Kwa hiyo yani vitu vinafanyika mzee wangu, vinawezekana kabisa.
Hivi utaratibu huo unakuwaje kwenye namna ambavyo mnafanya kazi? Ukijaribu kuangalia au kufuatilia kwenye upande wa digital, ngoma huwa zinapanda kule akaunti ya Roma, nazungumzia kwenye upande wa YouTube na issue kama hizo.
Ya Roma yes.
Huwa mnawekeana vipi makubaliano?
Yeah, tulipanga ile mpaka tutakapoweka account official ya Rostam ambayo ndo official inakuja kwenye hii album sasa.
Mm.
Album ya Rostam itakuwa kwenye account yake official.
Okay.
Lakini for the meantime tulikuwa tunaziweka kwenye album kwenye account ya Roma. Hivi unajua mimi, yani hata wale subscribers niliokuwa nao.
Mm.
Hivi unajua mimi sina muda mrefu YouTube.
Yeah.
Kama unakumbuka mimi nyimbo zangu juzi zilikuwa zinakaa kwenye account ya Roma.
Mm.
Kwa hiyo yani account ya Roma tuliichagua, na hata ngoma usistuke ngoma ya Rostam kwa kule maokoto mimi napata kama kawaida. Yani vitu ni vile vile tu mzee wangu.
Ndio.
Kuna namna.
Oya, tuko na Stamina Shoro Bwenzi, msanii bora wa hip hop.
Bwana sasa kabla tujaendelea, la mimi pale Paradise na vijana.
Yeah.
Si ndio? Ndio nilikuwa nataka tufike kwa kwanza.
Yeah. Ndio nataka kufika huko. Basi mtu anzie kwako kwanza.
Si ndio sasa?
Yeah.
Nimeforward.
Kuna time nilikuwa nakuona unapiga kazi na SMG, bado upo naye?
Sampamba na hata kwenye albamu yangu amefanya mawe 8 kama sio 7. Bea naye ana mawe 5, Raden, Papa, Dodoma.
Yeah.
Watu wengi kwa yani albamu imeshiba mzee wangu.
Kuna ile sign ya Bea uoga ulipigaga wewe. Wamemchokoza Mbea. Watu wanasemaga Mbea kaka.
Yeah.
Ile ni wamemchokoza Bea.
Kumbe ni Bea.
Alafu sasa hivi nimempigia mpya sasa hivi. Sasa hivi ni wamchokozi tena.
Kwamba itaiti kama ile.
Tukiwa tunamtambua Stamina kama moja kati ya mwandishi bora sana kwenye muziki wa hip hop, watu wengi wamekuwa wakijiuliza vitu. Narudi kwenye uandishi wako. Kuna ngoma ambayo ulifanya na ulishirikishwa na Api Mshindi.
Yeah.
Kuna line ambayo uliweza kusema kwamba sasa hivi big name big fame, yani kila chocho hadi Konde Boy hangoji hela ya korosho. Alafu pia kwenye msanii bora wa hip hop ukasema sana, oi mimi siko hoi kama Konde, nazidi kuonea maana wapinzani vibonde. Hii ni zaidi ya mara pili unamuhusisha Harmonize kwa tafsiri ya hizi verses.
Okay.
Kuna kitu gani hapo kati yako wewe na Harmonize?
Mimi na Harmonize hatuna kitu chochote. Make mara mwisho tuna chat vizuri tu na huwezi amini.
Yeah.
Hizo ni yani niseje? Nisemeje? Ni lyrical analysis tu, yani ambazo hazihusiani na chochote.
Yeah.
Wala sija diss kwa sababu mimi watu hawaelewi. Mimi kwa watu wanaonijua, mimi napenda sana neno oi. Mi oi kwangu ni kama Harmonize anavyolitumia kwenye labda kukoa.
Poa.
Sijui unanielewa. Ndio maana nikasema oi, mimi siko hoi kama Konde.
Nakuelewa.
Oh, yeah.
Yaani oi mimi ndio salamu yangu. Oi mimi hata washikaji zangu nani bwana oi niaje?
By the way, kali sana.
Kama
Naona wewe na Roma pia mnaitumia sana.
tunaitumia sana oi oi oi, yani sisi tunaipenda.
Yeah, yeah. Yeah.
Na oi naipenda kutoka kwa brother Saigon.
Oi oi
Kali
Oi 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 kali ni
oi baba.
kali, yeah.
kali, sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa oi mimi naipendaga sana. Kwa hiyo haipo kwenye engo ya kudis.
Yeah.
Na by the way mimi na Harmonize hatujawahi kuingiliana kwenye chochote. Kwa sababu hata ni nadhani miongoni mwa watu ambao nishawahi mara chache duniani.
Kwa nini?
Yaani tu ngoma sijui tuirudie au tuweke utaratibu wa kuifanya ngoma nyingine. Lakini mimi ujue naziheshimugi sana korabu. Mimi sitaki itokee korabu kwa sababu ya ukubwa wa mtu wala sijui ya yani kwamba mimi leo nitake collab nitoe sehemu fulani nipeleke sehemu fulani. No, mimi nataka sana tutengeneze chemistry ya muziki.
Yeah.
Ni muhimu zaidi. Unajua collab ni lazima iwe ya pande zote.
Si ndio?
So zile mambo umefanya na mtu collab, yani alivyokuposti tu mara moja pale ndwe ndio shughuli imeishia hapo hapo.
Inatosha.
Ana love nayo tena hawezi support. No. Collab ni lazima wote tuivae, tuifeel. Kwa hiyo itafika time mimi na Rayvanny tutafanya, yeye atakuwa ananihitaji mimi na mimi nitakuwa namhitaji yeye. Na tutafanya kitu cha pamoja ambacho kinakuwaga kikubwa zaidi.
Si ndio? Si ndio?
Lakini hizi za bwana blaza, hizi mara nyingi zinakuwaga utakuta mtaishia kugombana tu.
Si ndio?
Utapiga audio chupa mtu aje.
Alifanyiki.
Watu hawatokei for sure.
Yani kwa hiyo lazima collab ikuwe na heshima ndani yake ili iweze kufanyika.
Hivi ni vigezo gani ambavyo mtu akitaka kufanya kazi na Stamina lazima awe navyo?
Au bora tu. Mimi nishawapa verse madogo kibao. Yaani mimi sijawahi kusumbuka kuhusu hilo mzee wangu. Kwa sababu mimi 16 bars hainifanyi mimi nikachubuka, hainifanyi mimi chochote. Yaani mimi kukupa 16 bars tu.
Yeah.
No, hatutaki kulinga kwenye hiyo.
Yeah.
Yaani alafu sasa ujue ili mziki uende, ni lazima tusaidiane. Yaani usitaki kuwa wewe tu daily. Hamna, walete na wadogo wengine, mambo lazima yaende.
Si ndio?
Mimi mwenyewe kuna, yani mimi natamani kuna hata mimi ningekaa nakuta natamani collab. Kwa mfano labda utakuta labda mimi leo nataka kuimba na msanii wa kike. Labda utakuta labda nataka niimbe na Zuchu. Lakini tukianza kulifuatilia hilo collab, tutakoma. Lakini kumbe unaweza kuta tukafanya na ikawa kitu kikubwa.
Yeah, for sure.
Sijui unanielewa. Yaani mimi nahisi tu sapotiane sana. Kwenye sisi kwa sisi vikwazo visiwe vingi sana ili tuweze kuwapa watu burudani nyingi zaidi.
Si ndio?
Sijui unanielewa. Kwa sababu kuna wasanii wewe umewazoea, huyu akifanya na huyu inakuwa noma.
Nakuelewa.
Yaani kwa sababu wanafanya kila siku. Hujawahi kuwaza huyu akifanya na huyu itakuwaje? Sijui unanielewa. Yaani kwa tuzipe. Yaani tamani kuona collab ya huyu na huyu.
Hapo umenifanya nifikirie pale ndo Stamina huyu hapa na Mbosso.
Yeah, na unaona sasa vitu kama hivyo.
Sijui unanielewa.
Hatari hiyo mzee wangu.
Au Stamina Zuchu.
Vinawezekana.
Yeah.
Stamina fulani na Keituga yule pale yule.
Noma.
Vizuri tu inawezekana.
Noma kabisa for sure.
Yaani sasa umeziona hizo? Hizo ni collab adimu ambazo yani zikitokea zinakuwa noma.
For sure.
Si tofauti labda na collab labda ya Nenga labda na Billnass. Si ushazoea kwa sababu pia ni wanandoa, yani wakiamua muda wote wanafanya.
Nani unamzungumzia eh?
Yeah.
Umesema Nenga na Billnass.
Ah, Nandewa.
Noma.
Nimesema Nenga Billnass.
Yeah. Noma.
Nimewazoea sana washikaji zangu. By the way ndugu zangu
Yes.
Sema Billnass na
sana.
Na Nandi.
Nandi
Na Nandi kwa mfano si umeona?
Yeah.
washazoea kweli.
Yani ni kawaida lakini mwanze waza nini ujue? Waza kolabo ya Billnass na Zuchu.
Ai, kitu.
Sijui unanielewa eh?
Nakuelewa.
Yani kuna collab zikitokea naona kama zitakuwa zina impact sana.
For sure.
Yani kuweka zile beefs, sijui kutopatana, kuto nini, yani weka pembeni. Tuende kwenye mziki sasa. Nadhani tutapata collab nyingi kubwa nzuri.
Konde Boy fulani na Lulu Diva hawa hapa.
Yani vitu vinawezekana.
Si ndio? Bana, tuende pale Paradise Music pale. Mambo yamekuwa yanapikwa mengi sana. Nilikuwa nikiona pia clip zako mingi ukiwa unachana pale. Sema anatamani kuona collab kati ya Zuchu na Alikiba. Au vipi bwana? Na mimi nikasema natamani kuona collab ya Kiba na bwana Vanny Boy. Kuna wana wakasema wanatamani kuona collab yako wewe na Vanny Boy. Inabidi tuwape hii collab kwa sababu hapa hapa Sayarini ndo waliiomba hiyo.
Okay. By the way, Rayvanny mimi nisha kufanya naye kazi. Ngoma yetu na Rayvanny hajawahi kutoka. Alifanya tume have fun, fresh, watu wanacheka, wanapiga story. Kwa hiyo kuna mambo mengine nadhani ni vita tu za kimitandao na vile, lakini watu wakikutana wanaongea na wanafanya kazi.
Oh yeah.
Si ndio? Uliwachukua kwenye remix ya Underrated ndo kwa namna moja ama nyingine vigezo vyao pia vilikuwa vinaonyesha kwamba wako underrated kwa namna moja ama nyingine.
Mimi nilifanya hivyo hivyo. Mimi nilichukua watu ambao mimi naamini wana uwezo, lakini naona kama hawapewi sana sikio kubwa, ndo sababu ya kuwaweka. Kwa hiyo kuna rapper wako ambaye wewe unamtegemea ni mkali, lakini kwangu mimi sio underrated sasa. Kwa hawezi kuwepo mle ndani. Na ndio maana sasa ile list haitoshi, kwa sababu marapa ambao ni underrated ni wapo kibao.
Si ndio?
Yaani ningeweza kuweka watu kibao. Kwa mfano kama Max Cortez alitakiwa kuwepo ndani ya remix, akachelewa kwa sababu ya kazi zake zilimbana, akatuchelewesha kututumia vocal. Wakazi alikuwepo ndani ya remix. Nilichekia naye kipindi yuko Marekani. Sasa inafikia kipindi unajua lazima tufanye na video. Kwa hiyo uwepo wake kutokuwepo akasababika sababu nyingine ya kutokuwepo. Kwa hiyo yani kwa kuna marapa kibao. Mzee wangu.
Sawa, kwenye muziki wa hip hop ambao mlikuwa mnafanya mkipeana challenge inakuwa inaleta matokeo hasi mara nyingi zaidi kuliko positive, tofauti na ambavyo tunaona kwenye Bongo Flava.
Si ndio?
Yeah.
Unahisi kwa nini inatokea hivi kwenye hip hop?
Ni kwa sababu unajua moja kati ya theme ya hip hop. Yaani kwanza muziki wa hip hop tu unatakiwa uwe mwamba. Yaani unatakiwa tu mtu fulani wa kujiamini kwamba kujimwamba fai kwamba wewe mimi noma. Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hii inatokana ni kwa sababu kila mtu anaitaka hiyo namba. Kila mtu anataka yeye kuwa noma. Sasa kwenye kuwa noma tuwazi engo nyingine ya pili ambayo ni ya biashara. Sijui unanielewa. Ukiangalia beef za kina za utakuta beef labda ya 50 na Fat Joe, beef yaani beef ambazo
Yeah.
Oya, bado tuko zetu live sasa hivi kupitia EastAfricaRadio unaisikiza. Asante kwa ambaye tumekuwa pamoja kuanzia saa 7 kamili gado. Check time yako sasa hivi ni saa 9 na dakika 3. Lisala Hip Hop na tuko na msanii bora wa hip hop. Kwa ni kama vitu vimekaa venyewe, si ndio? Sasa kwa hatuna deni kwamba bwana muda wa hip hop bwana mmeletea sijui bana pua. Msanii bora wa hip hop tuko naye muda wa hip hop.
Noma sana.
Si ndio? Bado tuko zote.
Yeah.
Bwana, kwa pale wale mbuzi uliowataja kwenye ngoma ya msanii bora wa hip hop ni mbuzi gani? Hivi ile verse yako umesemaje kwanza ile?
Hawa mbuzi na wafuga njoo Makongo.
Walikujaje kujaje mbuzi kwenye ngoma ya msanii bora wa hip hop?
Mimi nafuga mbuzi, mimi nauza mbuzi.
Sawa, yani wewe sasa kuwaleta sasa hawa mbuzi mimi nafuga Makongo. Yani ilikuwaje hadi wakajui nini?
Nilikuwa natangaza biashara yangu ya mbuzi. Alafu sasa
Kwamba mbuzi unawafuga kwa hawakutishi kwa sababu unao wengi tu pale.
uweze. No, yani hujanielewa. Nilivyosema hawa mbuzi na wafuga njoo Makongo sio kwenye game. Ile nilikuwa ni kwenye biashara yangu ya mbuzi. By the way, kwa watu wanaojua mimi nafanya biashara ya mbuzi. Nauza mbuzi na watu wote wanajua. Even mimi hata niliziona comments za watu wakiwa wana tag Young Lunya sijui nini. Mimi kwanza mimi siwezi kumdisi mtu ambaye tunaheshimiana.
Sure.
Mimi na Lunya tunaheshimiana sana. Tukionana tunasalimiana vizuri, tunafurahi. Yani sinaga kuwa sijawahi kuwa na tatizo na Lunya na wala Lunya hajawahi kuwa na tatizo na mimi. Kwa hiyo siwezi kumdisi mtu ambaye sinaga tatizo naye. Alafu sasa huwezi amini kwa sababu hata kina Kantu wenyewe, hata kina Kantu wenyewe wananunuaga video yake ya I'm Ready alotoa, nimwambie embo aonyeshe kwanza kitu ulichokuwa nacho. Then kutoka hapo pale pale pia studio ni ana mawe kibao ya foleni ambao naye anakuja kwenye game.
Noma.
Na dogo mwingine anaitwa Tungo. Umeona anaitwa Tungo naye mdogo wangu naye anatoka Morogoro, Morogoro mwenzangu.
Yeah.
Kwa hiyo naye pale yupo naye ana mawe yake.
Si ndio?
Kuna msichana pale anaimba yupo pale naye mwenyewe yuko foleni, na kuna mwana pia naye anaimba naye mwenyewe yuko foleni. Kwa hiyo tuna vijana ambao mimi sio bosi wao. Naomba tu
Unajitoa
Umejitoa.
niseme tu maana amchelewi baadaye bwana umemtupa sio.
mapema.
Mimi sio bosi wao. Mimi ni brother ambaye nawasupport.
Sure.
Studio iko pale, pigeni mawe mnavyotaka. Video Mimi na wanangu wako pale, ndo hao na kina D Roland wako pale. Wawafanyie video mnavyotaka. Ukitaka ngoma ifike kwa Dea itafika, nitakusupport itafika. From there ni wewe. Vitu vinakaa kwenye
Si ndio?
Jipambanie.
akaunti yako, unahangaika hivyo, ni wewe. Mimi sitaki kuwa bosi wa mtu, mimi sio bosi wa mtu.
Si ndio?
Mimi nawasupport wadogo ambao naona wana kitu na wenyewe wafike sehemu fulani. Kwa mambo ya bwana unamsimamia, mimi simsimamii mtu.
Si ndio?
Simsimamii mtu, mimi nawasaidia.
I'm ready tunayo hapa, lakini pia msanii bora wa hip hop tunayo hapa. Tuanze kuisikiliza ipi?
Msanii bora sasa ushaisikia sana na
Tuanze na I'm ready, si ndio?
Simba, yeah.
tuanze na I'm Ready. Na uzuri msanii mwenyewe yupo hapa.
Hii hapo naisikia sasa hivi. Si ndio? Kaka kwema? Mbona kama ametufokea sana huyu mkakaangu?
Oh. That's hip hop man. Kama ulikuwa hujui, hii ni saa gumu jeusi la hip hop.
Kweli tumefokewa sana, walisema Afiki Mensi mna yuko sasa hivi Planet Bongo.
Ba noma. Ah, noma.
Mbona umetutaja hapo?
Noma. Noma.
Shoro Bwenzi. Hivi Shoro Bwenzi waga maana yake nini?
Shorobwenzi, Shorwe. Unataka ni so Shoro.
Shorwe, Shorwe, Shorwe.
Shorwe. Shorwe Bwenzi.
Ah, ile ya kushow as a showbiz au ina maana gani?
Shorwe Bwenzi ni ndege.
Kile kibwenzi.
Mimi kipindi ambacho kipindi niko shule ya msingi, nilikuwa na Morogoro kule kipindi hicho, si unajua mapoli mengi nini. Nilikuwa naendaga na wanangu kuinda. Sasa uweze amini, Shorwe Bwenzi ni ndege mjanja sana kuliko chochote. Anaweza akatua hapa na hichi chumba kizima tusimkamate. Yaani tukahangaika naye kishenzi. Sasa mimi kila tukienda kuinda, wanangu walikuwa kila mtu anaenda kuinda, kila mtu anamtaka Shorwe. Yaani ukirudi na Shorwe wewe ndio mjanja. Alafu uweze amini, kila day mimi narudi na Shorwe. Yaani kila day mimi narudi na Shorwe. Yaani Shorwe kwangu alikuwa anisumbui hata kidogo. Sasa nilikuwa na vile, si unajua vibegi vya zamani vile vya sport vile.
Mtoto mdogo tu.
Vilikuwa vimechorwa kasuku,
Vile vya vikundu fulani vya blue.
lakini vilikuwa hajaandikwa kasuku. Wanangu shuleni wakachukua makapeni pale chini wakaandika Shorwe. Kwa hiyo nikawa mimi shule nzima najulikana, afu sasa unajua maboli nini? Oya Shorwe, Shorwe, Shorwe.
Shorwe.
Sasa nilivyokuja kwenye mziki nika ile makilo jina nilikuwa nalo hadi sekondari. Kwa hiyo nilivyokuja kwenye mziki nikasema no, hii jina langu la utotoni lazima niende nalo, ndo that's why unamuona Shorwe Bwenzi.
Shoro Bwenzi on this one.
Yaani maana yake ni ndege mjanja.
Huyu hapa. Tunamalizaje mzee wangu? Msanii bora wa hip hop inabidi tuipige akapela au tupite nayo kwa juu au tuweke beat nyingine? Hapo ni wewe tu.
Kwa sababu tupo kwenye promo ya msanii bora, tudili nao wenyewe tu. Mambo ya kuchana chana sasa hivi mimi nishakwambia, nikitaka kuchana na chana kama hivi. Alafu mkiniuzi na waleteni vijana kama hawa.
Da.
Kwa hiyo kuna DC zenu nyingine unaweza ukanitumia nikampa tu kijana nikamwambia bwana,
Mkampa kijana mmoja.
Malizana naye huyo.
malizana naye mimi umri huo nishatoka.
Si ndio?
Yeah.
Hivi kuna ile ngoma ambayo ulifanya kwa Touch Sound ile. Ile inaitwa Bonaventure.
Yeah, Mr. Bonventure. Yeah.
Hii ya mwisho hii ina beat fulani noma hivi.
Yes. Noma sana leo.
Mle kweli ulikuwa na mchana Young Dee
Young Dee kwenye nini?
kwenye ile ngoma?
Kuna sehemu nimemtaja?
Ile ngoma niliona ile kuna sehemu fulani walizungushia ile ngoma. Ngoja niitafute hapa kwanza.
Ndio tatizo, ukimzungumzia paka tu anaonekana kama mwana.
Bonaventure. Ah,
Sasa mbona mapaka wapo kibao magetoni watu tunao tunaishi nao.
kumbe. Ndio hiyo nilikuwa nasema hii.
Na sio paka rapa.
Ah, mapaka sijui ni nini.
Nilisema hivi, nisemaje? Nilizungumzia nini? Bwana, mistari mingi tunasahau.
Si ndio?
Nilizungumzia sijui nini nini, paka sijui nimekutana na panya road sijui nini nini, vitu kama hivyo, lakini mimi sikuwa, unajua hip hop ni jiwe gizani. Kwa hiyo sio lazima nikutaje yani kwamba fulani, lakini sikutaja paka huyo wenu ambaye nyinyi mnamjua. Sababu mapaka mimi mwenyewe ghetto nina paka nini naishi vizuri tu. Kwa hiyo sio kwamba eti nikiwa na paka ghetto basi kwamba namfuga Young Dee.
Wengi tu.
Hamna.
Panyarodi wanasumbua kweli.
Panya road anasumbua. Leta paka wako uone.
Pa, pa, pa.
Nataka tuelewe kitu kimoja. Watu wengi wamekuwa wanaitamani sana Mtuchee, unajua, alafu kuna watu wanatamani
Hiyo kiukweli haiwezi kutokea. Hiyo naomba tu hata usiendelee.
hata collab ya wewe na Young Dee.
Yaani Mtuchee, Mtuchee kama Mtuchee haiwezi kutokea.
Ile ndo hamna.
Young Dee mimi nilikuwa namshangaga namsikiaga kwenye interview na DCDC. Nikawa nasikiliza naona sasa tatizo pia ndo lile linakwambia. Yaani ukinidis na kuangalia lyrically ukoje. Nikiona vita utoiweza sikujibu. Kwa sababu mimi utanidisi kwa mistari miwili mimi nitakutolea EP. Yaani sitaki masiala kwenye rap.
Hasira.
Yaani wewe ukinidisi hakikisha umejizatiti. Yaani kama vita iende vita. Na pia ukiitaka vita lazima niangalie biashara.
Sababu hatuwezi kupoteza muda, hatuwezi kupoteza umeme, studio, sijui energy. Muda huo sinaweza nikafanya track lingine mzee wangu na nikaenda nikapata hela.
Sure.
Kwa hiyo lazima tufanye vitu kwa biashara.
Si ndio sasa?
Yeah, mzee wangu.
Msanii bora wa hip hop hii hapa sasa hivi unaisikiza Stamina Sholo Bwenzi.